Harmonize sasa hivi michuano ni mikubwa, tunasema, na ni kwamba tu watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na Harmonize, na haya yote ni baada ya Harmonize kuonekana akiwa amepiga picha na Davido, lakini pia tunaona kabisa kwamba itakuwa kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake na Davido. Kuna picha ambayo yuko yeye pamoja na Konde Gang ambao wako Nigeria, lakini pamoja na Davido na Young Skills, lakini pia kuna ambayo amepiga sasa yeye tu pamoja na Davido. Hapa tunaamini kabisa kwamba kuna makubaliano baadhi ambayo yameweza kufanyika kati yake yeye pamoja na Davido, ama tunaweza tukasema yamkini kawa naye ana ngoma pamoja na Davido katika albamu yake ya The High School Music Album. Sasa wewe unijibie tu kwamba kati ya Diamond Platnumz ambaye track yake namba 2 ni nyimbo yake pamoja na Davido, na Harmonize ambaye ameonekana kama kuna project inakuja kati yake yeye na Davido, ni track gani ambayo itakuwa ina hiti? Ni chemistry gani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwa Davido itakuwa inafanya vizuri na itatembea, itakuwa ina stream, watu wataisikiliza, watu watakubali ngoma gani, chemistry gani itakuwa inanoga? We kazi yako tu ni kutudondoshea ujumbe wako kwa kusema nani atakuwa mbabe wa mwenzake, ni chemistry gani hapo itanoga kati ya Davido na Diamond ama Davido na Harmonize. By the way, tumeona jinsi gani ambavyo Davido anazidi kufanya vizuri na alikuwa anafanya vizuri na ni moja kati ya wasanii ambao wako kwenye rekodi list nzuri sana kwa Afrika, lakini pia kwenye mabara mengine wanazungumziwa different kabisa. Sasa kazi ni kwako kudondosha comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unahakikisha kabisa kwamba comment yako inadondoka baada ya kusikiliza haya yote ambayo nimeweza kusogezea kuhusiana na ukaribu na muonekano wa Davido pamoja na Harmonize, tukiamini kabisa kwamba hapa kuna kichupa kipya, kuna jambo jipya linakuja kati ya Davido pamoja na Harmonize. Lakini pia track namba 2 ya album ya Diamond Platnumz ni track yake pamoja na Davido. Watu wengi walikuwa wanazungumza ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanya vizuri, jinsi ambavyo anazidi kuhakikisha kabisa kwamba anaunganisha zile collab ambazo ni collab strong. Unajua tunazungumza kwamba kolabo ukifanya na msanii ambaye anafanya vizuri kwenye industry lakini ambaye tayari alishakwisha kufanya vizuri, basi sisi tunaweza tukasema kabisa kwamba hapa anafanya vizuri zaidi kwa vile ambavyo watu watamsikiliza, lakini na vile ambavyo watu wengi wanaona kabisa kwamba hii imekaa hivi. Sasa kiukweli ni kwamba tu timu ya Konde Gang bado ipo nchini Nigeria, ambapo kwa mujibu wa Harmonize ni kwa ajili ya kumalizia albamu yake, ambapo pia ameongozana na wasanii wake wawili, na hii ikiaminika kuwa huenda ni kwa ajili ya kuwatafutia collabs na wasanii wa nchini huko Nigeria. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Country Wizzy akiwa nchini Nigeria, naye pia ameweza kukutana na Obo na kuandika, kabla ya maswali ya collab, kwanza mnaweza kutumia hii picha kwa matumizi mengine, Lagos by Night with Fam, akaweka hashtag Davido. Lakini pia nimekueleza ya kwamba Davido huyo huyo ameweza kukutana pia na Harmonize. Sasa swali liko hapa, collab ya Wizzy pamoja na Davido tuitegemee, lakini pia tukija kwa upande wa collab ya Davido pamoja na Harmonize tuitegemee, na hiyo ngoma track namba 2 kwenye album ya Diamond Platnumz kuhusiana na yeye hapo pamoja na Davido tutegemee. Davido na Diamond Platnumz walishawahi kufanya ngoma, kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tu ya kwamba tunasubiri kingine tena. Je, hii itakuwa ni kali kuliko ile ya mwanzo ama itakuwaje hii collab ya Triple E ya Diamond Platnumz pamoja na Davido? Sisi tunasubiri tuone mambo yatakavyokuwa hot pale ambapo tutaona kwamba msanii mmoja ameweza kufanya kolabo na wasanii wawili kutoka Bongo ambao hawa wote basi kila mmoja anatamani kuwa mkubwa kuliko mwenzake. Hapa nitakuwa namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wote wakiwa wakali kwenye industry, yani kwenye Bongo Flava, na sisi tukisubiri tuone mabadiliko mengi, lakini tuone vile ambavyo wanazidi kufanya vizuri kwenye industry, na watu wengi wanazungumza namna tofauti tofauti kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz sasa hivi yuko busy, lakini amekaa kweli ametulia, hajafanya ngoma siku nyingi, hajatoa ngoma, achilia mbali hizi collab ambazo anazifanya, lakini kiukweli ni kwamba watu wengi sana wanategemea hiyo album ya Diamond Platnumz ambapo ndani yake pia atakuwepo Young Lunya, lakini pia tutaendelea kuwaona wasanii wengine wengi ambao wanapendekezwa na wanasemekana kwa stori za chini ya carpet kwamba watakuwa ndani ya albamu mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Lakini mimi hapa nimekusogezea kuhusiana na ukaribu wa Harmonize pamoja na wa Davido, ikiwa watu wanazungumza kwa namna tofauti tofauti, maswali yakiwa ni mengi, wakidai kabisa ya kwamba kweli moto wa Harmonize huu unatupa mashaka kwa sababu amwachi Diamond Platnumz Wanambana kinomanoma, na tujue tu ya kwamba haya yote ambayo yanaendelea sasa hivi, kila mmoja anatamani kuwa the best, kila mmoja anatamani kuwa vizuri kuliko mwenzake kwenye industry. So sisi tunaanza tu kusikiliza itakuwaje, ili tujue who will be the best na ni kolabo ipi itakuwa inafanya vizuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Davido ama Harmonize pamoja na Davido. Unafanya kusubscribe, kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.